Kwamba tunakabiliana na changamoto za eneo la elimu. Kwa sababu leo ni siku ya elimu, nieleze juu ya mkakati mchache kabisa tulionao kwamba tumejipanga kuhakikisha kwamba tunatatua tatizo kwanza la madawati. Lakini pamoja na juhudi zilizofanya za kutatua tatizo la madawati, limeibuka tatizo jingine kubwa kwamba madawati yanapeleka sasa, madawati yamejaa mpaka kwenye ubao wa mwalimu pale, kwamba hata mwalimu nafasi ya kupata chaki aandike hivi haipo tena. Sasa ili kwetu sisi kama halmashauri tumeliona kwamba ni jambo linalofanya mahitaji mapya ya ujenzi wa madarasa, ili tumeligundua. Sasa kwa wenzetu wengine huko labda wameshafanya, lakini kwetu sisi ndani ya halmashauri Chalinze, baada ya mahitaji kuwepo kutokana na kutangazwa kwa elimu bure ya bure katika maana ya msingi na sekondari, imejitokeza changamoto hiyo pia. Kwa hiyo ndani ya halmashauri tumejipanga katika kuhakikisha kwamba tunapeleka madarasa ya ziada katika yale maeneo yote ambayo nani. Katika mwaka huu wa fedha tumetenga fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi katika baadhi ya shule. Uwezo wetu bado ni mdogo kwa sababu halmashauri yenyewe bado mpya, lakini kwa nguvu tunayopewa na serikali kuu na sisi ndani ya halmashauri kwa makusanyo yetu ya ndani, tunahakika kabisa ndani ya programu hii ndani ya miaka miwili mitatu shule nazo zitakuwa zimemalizika. Lakini pamoja na hilo pia tuishukuru serikali, maana wakati mwingine zinapokuja changamoto zinakuja na uzuri wake pia. Tumepewa high school, tumepata high school. Tuliomba high school 4, lakini katika kipindi hiki cha mwanzo tumepata high school moja kule Kikaro. Tumeendelea kujipanga katika maendeleo. Changamoto iliyopo pale ni upatikanaji kwanza wa madarasa kwa ajili ya wale vijana wanaokuja wapya, lakini pia hata mabweni yanahitaji pia vitanda, madarasa nayo yanahitaji viti na meza zake. Kwa hiyo lakini sisi kwa upande wetu sehemu ya mgao huu wa viti ambavyo leo hii tunakabidhiwa hapa vitakwenda Kikaro, ikiwa ni sehemu ya mwanzo kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata sehemu ya kusomea, lakini kwamba bweni lao la vijana linakwisha, lakini pia huduma ya toilet nazo pia tunaziweka vizuri, huduma za jiko nazo zinakaa vizuri. Hayo yote ni mipango ambayo tumekwisha jipanga nayo kibajeti, na tulichonacho sasa hivi ni kutoa tu taarifa ili kupitia nyinyi waandishi wa habari mujulishe umma kwamba ndani ya Chalinze mambo yanakwenda hayasimami. Kwa ndugu zangu, nitaka niongea haya machache, lakini pia nimkaribishe Bwana Abubakar.
Limited ambayo tunajenga kiwanda hapo Mboga. Tumeamua kujitolea madawati, viti na meza zake 724 kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, thamani yake ni shilingi milioni 80. Lengo la kusaidia ni kutaka kwamba wafanyakazi wetu tutakaoajiri pale wawe ni miongoni mwa wanafunzi wanaosoma katika shule ambazo tunasaidia sisi wenyewe hapa Lugoba. Tukiacha msaada huo wa leo ambao tunawakabidhi, vile vile tumejitolea kusaidia madawati ya shule ya msingi 600 kwa ajili ya halmashauri ya Chalinze pamoja na halmashauri ya Bagamoyo madawati 600 ambayo thamani yake ni milioni 90. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwa halmashauri ya Chalinze imenufaika zaidi, imepata madawati 600 pamoja na viti 724 na meza 724. Kwa hiyo naomba tuwe na ushirikiano kama huu, kutakapokuwa na lolote katika ujenzi wa madarasa tuko tayari kwa ajili ya kusaidia. Lengo kiwango cha elimu katika halmashauri yetu ya Chalinze. Asanteni sana.
Sasa hapa tunafanyaje?